Walipomfuata Yesu akauliza, mnaamini naweza kulifanya hili? Wakasema naam, tuamini. Akamwambia, pokeeni sawasawa na mlivyoamini. Akapona. Kwa hiyo maamuzi yao, pamoja na kwamba Yesu aliwapita, hakujali, aliwaacha, walimfuata. Ndio yanayofanyikaga hapa. Kuna watu hapa wanafika wanapona saa hiyo hiyo, na wengine wanapona kadri wanavyoendelea, na wengine wanaachwa kabisa. Bwana asifiwe. Sasa ukiwa na bahati mbaya uachwe kabisa, unaangaliwa utaamua nini? Kuirudia miungu au kumwandama huyu Yesu aliyemponya yule na yule? Hizo ni kanuni ngapi? Tatu za utendaji wa kiungu, lazima uzielewe, ili hata kama ukiona hujapona wengine wamepona, wewe endelea. Kuna vile Mungu anakuangalia. Inaweza ikachukua miezi ila hufi, inaweza ikachukua siku ila hufi. Tena ukawa unaona wengine wanainuliwa, ukawa unaona wengine Mungu anawatendea, unaona wengine. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, inawezekana ndani yako bado hujaacha vitu fulani. Mfano, Bwana asifiwe. Umekuja kuombewa, alafu nyumbani una dozi ya malaria, si ndio hivyo? Malaria nilikuwa na kidonge. Sasa si useme unashukuru vidonge. Sasa Mungu wetu anaweza akajua ndani yako bado una tumaini lingine, ndio maana yangu. Yaani unakuja kwake lakini bado una plani nyingine. Amina. Uliza kulesewa na bogope hawinabo. Bwana Yesu asifiwe.